Na kitu alafu ukasema kuanzia leo sikirudia, alafu kesho asubuhi ukakuta umerudia.
Have you ever suffered with something?
Ukiona una hicho kitu ni kuhakikishia kwamba hicho ni zaidi ya maamuzi yako. What you need, you need grace. Kwa dada mmoja anasema mimi nilikuwa napambana na roho ya masturbation, akusanya chupi zake zote akaenda akachoma, akasema kwa jina la Yesu, kama ninavyochoma hizi chupi ndivyo ninavyochoma na roho hii.
I met one woman, she said, nilikuwa napambana na roho ya and burn them. And she said in the name of Jesus, spirit.
Alipomaliza kuchoma, aliporudi ndani akaendelea pale alipoishi. Kwa nini amerudia?
Why she repeated?
Neema.
Grace.
Wapendwa, neema ndio iliyotuokoa, sio matendo.
Beloved, grace is what saved us. More, what not acts.
Yaani ukiona matendo, unataka kufanya matendo mema na unashindwa, shida ni neema.
You want to do good acts, but you fail. The problem is grace.
Sio kujikaza,
Not just pushing yourself, pushing yourself.
hamna. Wewe usiangalie nani anajua nani hajui.
No. Don't look who knows or not.
Wewe mwambie Mungu nipe neema.
Just say, give me grace.
Utachoma chupi mara ngapi?
You'll burn pants how many times?
Kama navyochoma hapa. Ndivyo ewe dhambi na kuteketeza moja kwa moja.
As I burn them now, you sin, I burn you.
Sasa dhambi ziko kwenye chupi,
Now the sins are in pants.
hazipo huko. Hii ni kengele ya kwamba ukiona matendo yako yamefeli, yani unajua kuna washirika wengine wanampenda Mungu lakini matendo yao yanawaangusha.
It's not even there. When you see your acts fail, you know there are members love God, but their actions fall them.
Umefukuzwa kanisa hili, ukafukuzwa na hili, na wengine mko hapa hakuna aliyekujua.
You are chased from this church to this church. No one knows you.
Nikwambie, ukiona Mungu hajasababisha ujulikane, maana yake anakupenda.
Can I tell you? You know, if God allows you to stay, it means he loves you.
Anakupa nafasi ya kutengeneza, sio kwamba hakuoni.
He gives you chance to reconcile. It doesn't mean he does not see you.
Maanake unajua moja kati ya madhara ya dhambi ni nini? Dhambi huwa haimwachagi mtu mpaka imemwaibisha.
You know, one of the effects of sin, he'll never let person go until he
Yaani itakutia moyo, endelee hivyo hivyo, fanya siri siri hivyo hivyo mpaka tukio likupate la aibu.
will just keep pampering you until the act of shame follows you.
Sasa unazomewa, dhambi haipo na wewe. Utajikuta hicho kitu unakisahau milele, utaka ukirudie. Yaani ndio unajiapisha sitaka nirudie, lakini umeshaaibika.
The time you are in shy, no one will help you again.
Nataka ujue neno moja, neema ya Mungu inakusaidia kushinda adui anaitwa mwili,
Grace of God, it helps you to conquer the enemy called flesh.
kushinda vita ya mwili.
To conquer the battle of the flesh.
Tito sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Acha tuangalie.
Titus 2,
Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa.
for the grace of God that brings salvation hath appeared to all men.
Sasa kumbuka, anasema imefunuliwa.
Now, remember, he says, is have appeared.
Another version they use, they say it's have been revealed.
Another version says, imefunuliwa.
Sikiliza, nilikuambia kuna watu wanahitaji aina ngapi za neema?
Listen, I told you
Kuna watu wanahitaji kumuomba Mungu neema, kuna watu wanahitaji kutangaziwa neema, kuna watu wanahitaji kufunuliwa neema.
people need to ask for grace, some to be announced grace, some to be revealed grace.
Hapa anasema ile neema yenye kuokoa wanadamu wote, moja imefunuliwa.
Now he says, the grace bringing salvation to all men hath appeared to all men, to show you that you may be walking in grace, but the grace that is not revealed, he says, is revealed and it teaches you.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba unaweza kutembea katika neema, lakini neema ambayo haijafunuliwa. Na moja ya alama anasemaje? Nayo yatufundisha. So a revealed grace teach.
Hivyo neema iliyofunuliwa inafundisha,
It's not a general grace.
sio neema ya jumla, ni neema iliyofunuliwa.
It's a revealed grace. Anasema hii neema tuliyopewa imefunuliwa, nayo yatufundisha moja, kukataa ubaya, ungodliness.
He says this grace is revealed and this teaches us, one, denying ungodliness.
Yaani ukishaanza kuona unaanza kuuchukia ubaya na kuukataa ubaya, maanake hiyo ndio kazi ya nini?
When you see yourself denying ungodliness,
Ya neema.
that means is the work of grace.
Neema haikusababishi kujisia kwamba acha nitubu, Mungu ni wa neema atanisamehe tu.
Grace does not make you to repent.
Hamna, huo ni utandio wa ubongo. Yaani neema haikufundishi hata hivyo nafanya Bwana nikimaliza hapa nitatubu.
Grace does not teach you, I do and I will repent.
Neema iliyofunuliwa inakuonyesha if you have shifted to this dimension of grace, hii inakufundisha kwanza kukataa, kuchukia ubaya.
The grace that is revealed, it shows you. Imehama katika kiwango hiki. It teaches you first to deny ungodliness.
Kwa hiyo ukiona kuna ubaya ulio unakuzunguka, unazunguka hata wachungaji, unazunguka hata nani.
If you see ungodliness surrounds you, it surrounds even pastors.
Leo dada mmoja amenipigia simu kwenye mitandao ya Instagram.
Today, one lady called me in social networks.
Nilikuwa na mama na nikaweka simu.
I was with my wife.
Hivi unajua kuhubiri haimaanishi kwamba umeshinda kila kitu.
You know, preaching does not mean you have conquered all things.
Kakutana na mchungaji sijui beach.
She met a pastor on the beach.
Wala hamjui, mchungaji akamtongoza hapo papa papa, wakaanza papa papa papa.
She does not know him. He approached her and then
Baadaye mchungaji akaja akamjua ni mchungaji wala hakujali, akawa anaenda analala hadi kwa mchungaji.
she knows she's a pastor. She went even sleeping with the pastor.
Mchungaji akaenda kujitambulisha hadi kwa.
Pastor went to their home to represent himself.
Aliporudi anamwambia mimi siko tayari kukuoa tena.
When he came back, he said, I'm not ready to marry you anymore.
Alafu akakubaliana na mchungaji. Sasa kwa sababu kanisa linajua, igiza umeenda masomoni.
And they agreed with pastor.
Kwa dada akawa anaigiza yuko masomoni, kanisa zima linajua mama mchungaji mtarajiwa yuko masomoni.
So sister pretended the coming.
Kumbe wanaishi zao kwa siri. This is what we call secret sin.
Hii ndo tunaita dhambi za siri.
It can torment even a bishop, even a pastor.
Inaweza ikamtesa hata askofu ama mchungaji,
But you need to know there is a revealed grace.
lakini unatakiwa kujua kuna neema iliyofunuliwa.
What kind of emphasis of this grace?
Hii inasisitizia nini sana?
It emphasizes number one, teaching. Number one, it teaches you to reject ungodly.
Inasisitiza sana mafundisho. Namba moja, inakufundisha kukataa ubaya wa kila namna.
Okay. There are people, for their grace to function, they have to be under a certain spiritual guidance
Sawa. Kuna watu ili neema yao ifanye kazi wanapaswa kuwa chini ya mwongozo fulani wa kiroho
or under a certain spiritual covenants.
au chini ya agano fulani la kiroho.
Kwa mfano,
For instance,
ili neema ya Samsoni ifanye kazi,
so the grace of Samson to work,
aliwekwa chini ya vigezo vya kiroho. Yaani akaambiwa wewe hutakaa unyoe mpaka unakufa.
he was told.